Ni kongamano la walinda malango, na ujumbe tunaotembea nao katika kongamano hii, vita 13 malangoni mwako. Vita 13 kwenye malango yako. Wale ambao nimeanza nao pamoja, nikakuonyesha kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28, alafu mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Nikakwambia hii tafsiri yake ni kwamba baraka yoyote unayomuomba Mungu ipo ndani ya kuingia na ipo ndani ya kutoka. Kumbuka Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ni ile pale ya 12 mstari wa kwanza na wa 3. Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim, neno la Mungu linasema alijifunua kwa Ibrahim, na Mungu alimwambia Ibrahim, toka wewe katikati ya ndugu zako na jamaa zako, toka wewe katika nchi yako, alafu uende na kuingia mahali nitakapokuambia, ndipo baraka hizi zitafuata maisha yako. Hivyo Kumbukumbu la Torati anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Lakini inaenda kuthibitishwa kwenye kitabu cha Mwanzo 12:1 mpaka 3. Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu alimwambia toka. Na Kumbukumbu la Torati 28:6, utabarikiwa utokapo. Na Ibrahimu alipoweza kutoka, ndipo alipoona kubarikiwa. Hivyo elewa, baraka zipo katika kutoka na katika kuingia. Wanawake na wanaume ambao wataona kubarikiwa kwenye maisha yao, au nitumie lugha hii hapa, wakati wowote unapotaka kuona kubarikiwa kwa baraka fulani, ni lazima uwe na uwezo wa kujiuliza na kujijibu, ninatakiwa nitoke kwenye nini na niingie nini ili niione baraka yangu hii. Kuna baraka haziwezi zikaja kwako mpaka kwanza umetoka, na kuna baraka haziwezi zikaonekana kwako mpaka kwanza umeingia. Okay, labda nijaribu kwa maneno haya tena. Ikiwa wewe sasa hivi unasumbuliwa na roho ya umaskini, na ninajua unamlilia Mungu afanyize baraka ya utajiri, elewa kwa namna za rohoni umewekwa mahali pa umaskini, na ndio maana umaskini unathibitika kwako katika namna za mwilini. Ikiwa unanisikia sema haleluya. Mahali ulipowekwa kwa namna za rohoni ndipo panapotafsiri maisha ya mtu vile yalivyo kwa namna za mwilini. Hiyo ikiwa tunazungumza na mtu ambaye yeye ni maskini, na inawezekana kabisa anamlilia Mungu ili aione baraka ya utajiri. Haiwezekani ukawa tajiri mpaka utoke mahali pa umaskini. Ikiwa tunasikizana sema haleluya. Na ndio maana Biblia inasema utabarikiwa ukiwa na uwezo wa kutoka, na unaona kubarikiwa ukiwa na uwezo wa kuingia. Lakini nikakusogeza kipengele kingine, nikakwambia Biblia inapozungumzia kutoka na kuingia, ni mahali pamoja peke yake ndipo panahusisha kutoka na kuingia. Na mahali hapa nilikwambia ni mlangoni. Tendo hili linatokea mlangoni peke yake.
Kutoka na kuingia. Wakati wowote Biblia inapotaja kwa habari ya kutoka, inapotaja kwa habari ya kuingia, wewe ninataka uelewe, Biblia inakuwa inasema kwa habari ya mlango, kwa kuwa ni mlangoni peke yake panaporuhusu kutoka au kuingia. Na ndio maana nikakwambia maadamu mlangoni ndio panaporuhusu kutoka na kuingia, na Biblia inasema utabarikiwa utokapo na kuingia. Maanake Biblia inajaribu kukuambia baraka zako
Zinaamriwa na milango yako. Mahali panaporuhusu
kutoka na kuingia ndipo panaporuhusu mtu kubarikiwa. Ni lazima atoke, ni lazima aingie. Hapa ni mlangoni. Maadamu hapa ni mlangoni, elewa mlangoni, malango yako rohoni na mwilini ndiyo yanayoamua ikiwa wewe utaiona hiyo baraka au hautaiona hiyo baraka. Lakini pia nilikusogeza kipengele kingine nikakwambia kitabu cha Isaya 60:11, maandiko yanasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa
mchana wala usiku. Alafu baraka zitaletwa kwako.
Mahali pa baraka zako kupitia pako wazi, baraka zitapita pale, zitaingia kwenye maisha yako. Sasa mimi ninachotaka uelewe hapa, mahali panapoitwa mlangoni, Biblia inaposema utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, maanake mlangoni, mahali ambapo maandiko yanasema huo mlango utakuwa wazi, alafu baraka zitaingia kwenye maisha yako. Kuna vita 13 unatakiwa uzipigane kwenye malango yako, ikiwa kwa hakika unataka kuona kubarikiwa kwenye maisha yako. Na wale nilioanza pamoja nao nikakwambia vita ya kwanza ni lazima upeleke vita 13 kwenye malango yako ikiwa unataka kwa hakika kuona unabarikiwa. Vita ya kwanza kwenye malango yako nalikwambia ni vita na anayekuotea mlangoni, kinachokuotea mlangoni ili kushughulika na baraka yako. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, lakini ni lazima ujifunze kufanya vita na yoyote na chochote kinachokuotea kwenye huo mlango wako, na kinakuotea
ili kishughulike na hiyo baraka yako.
Nikakwambia ufalme wa giza utaweka mtu fulani, utaweka kitu fulani, utaweka roho fulani kwenye mlango wako, na mara unapoingia tu na kuiona baraka yako, hicho kilichowekwa kwenye mlango kitaivuruga baraka yako. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Vita na aliyewekwa mlangoni ili akuotee. Nikakwambia kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 4, Mwanzo 4 mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 4 mstari wa 6
na wa 7.
Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Kaini, mbona umekasirika Kaini? Na mbona sura yako inakunjamana? Je, ukifanya vyema hautapewa kibali? Alafu Mungu anamwambia Kaini, dhambi inakuotea kwenye mlango wako
na hauna budi kuishinda.
Nikakwambia Mungu alikuwa anafunua kwenye lile andiko ya kwamba vipo ambavyo vinawaotea watu
malangoni, na ukishindwa kujua siri hizi kwa habari ya kubarikiwa, sahau. Unataka kuona kubarikiwa, elewa milango yako itaamua. Lakini kuna vita 13 lazima uzishinde malangoni.
Na vita ya kwanza nimekwambia, fanya vita na yoyote na chochote kinachokuotea kwenye milango yako ya baraka, na kinakuotea ili kishughulike na ile baraka yako. Nikakupa mfano, umewahi kujiuliza inawezekanaje anaweza akatokea mtu
anamuomba Mungu abadilishe uchumi wake kwa mfano, Na mbingu zikamjibu, zikafungua malango. Huyu mtu akapokea milioni 100. Lakini mara moja alipopokea milioni 100, maana yake kaishaingia. Kama unanielewa sema haleluya. Ameshapokea milioni 100, labda yeye mpango wake ni aende akafanye biashara whatever. Lakini angalia kinachotokea. Mara alipopokea ile pesa, tabia yake inabadilika. Pombe sana, wamama sana, anahonga sana. Baada ya miezi 4 pesa imemalizika, amerudi kwa mwenye maskini pale pale. Unadhani nini kinakuwa kimetokea? Aliingia kwenye mlango ila hakufanya vita na kilichowekwa kumwotea ili kivuruge ile baraka, na kimemwotea, kimevuruga baraka, amerudi chini. Kama unanielewa sema haleluya. Tunasema dhambi ya uzinifu, uasherati na ulevi ilimwotea mlangoni. Ilipoona tu ameingia, na utabarikiwa uingiapo. Ameingia amepata milioni 100, ile dhambi ilimwotea, imeshughulika na ile baraka, amemalizika. Kama unanielewa sema haleluya. Maana huyu ni mtu ambaye hakufundishwa kwa habari ya malango na baraka, ya kwamba lazima akafight vita 13 na moja wapo. Ni watu kama mnanielewa, punga mkono wako juu. Ni vita na kinachokuotea. Unaweza kawa ni binti na unamuomba Mungu akujalie kupata mume wa kuishi naye, na mbingu zinajibu. Unajua anatokea kijana na unamwangalia, unamuona huyu kijana yuko very serious, hana mchezo, lakini baada ya miezi miwili uchumba umemalizika. Maana yake wewe haukufundishwa, hakushughulika na kilichowekwa kwenye mlango wako wa baraka ili kukuotea. Lolote linalootea ili livuruge baraka zako lidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoka jina la Yesu aliye hai. Dondoka jina la Yesu aliye hai. Leo kinaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kinaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Endelea kuomba, fanya vita na chochote, yoyote, lolote linalokuotea kwenye malango yako ya baraka. Inua sauti yako, pigana vita tena, peleka vita tena. Nini kimewekwa kwenye milango yako ya baraka na kinakuotea? Inua sauti yako, shusha, shusha, haribu, haribu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Shaba baba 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 rekebezanda baba. Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Yeyote, chochote kilichowekwa kwenye malango yangu ili kuniotea na kuvuruga baraka zangu, leo leo kinaharibiwa kwa moto, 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 moto.
Yeyote, chochote kilichowekwa kwenye malango yangu ili kuniotea na kuvuruga baraka zangu, leo, leo kinaharibiwa moto, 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 moto.
Unawaona watu ambao leo amebarikiwa, siku chache ile baraka huioni tena. Maana yake nini? Huyu hajafundishwa vita 13, hajaijua vita na kinachotea malangoni. Leo unashuhudia Bwana ametenda, lakini baada ya siku chache ile baraka huioni tena, umerudi pale pale. Maana wewe haukufundishwa vita ya kwanza, vita na kinachootea mlangoni, yani kimekaa mlangoni, unapoingia tu hiyo baraka kitashughulika na hiyo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Leo uchumi umekaa vizuri, kesho uchumi umeyumba. Maana yake nini? Uchumi ulipokaa vizuri, maana yake uliingia, lakini wewe hukufundishwa vita na anayeotea. Hivyo ulipoingia, kilichokuotea kimevuruga ile baraka, kimevuruga ule uchumi. Leo ninanena kama nabii wa maisha yako, aliyekuwa anaotea otea kwenye malango yako na kuvuruga baraka, anadondoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Adondoka jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Adondoka jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninanena kwa mamlaka ya kinabii, kilichokaa na aliyekaa ili aotee baraka zako, ninamng'oa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninamng'oa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninamng'oa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Anang'olewa kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen.
Amen. Amen.
Vita ya kwanza ni kila yule anayeotea, na shetani ataweka mtu fulani, uwe unajua uwe haujui. Be very careful. Uwe makini sana. Mungu wangu akusaidie kufahamu. Kama unanielewa sema amen yenye afya.
Yes. Inahitaji uwe very sensitive in spiritual realm. Atatumia mtu fulani. Kila wakati unapoelekea hiyo baraka, yuko mtu ndiye anayetumiwa. Na ndio maana mpaka leo hujasogea. Leo kwa jina la Yesu ali hai, sijali unampenda au umpendi, unamjua au mjui, ninamngoa kwa jina la Yesu ali hai.
Amen.
Piga nako bega, mwambie sijaja kucheza cheza hapa. Mwambie sijaja kucheza. Piga nako bega, mwambie hata kama ni wewe. Biblia inasema tukomboe wakati. Biblia inasema tukomboe wakati. Inakusaidia nini? Umefika miaka 55 binti yangu ndio unaolewa. Ili ukafanye nini? Yuko aliyekaa malangoni anaotea baraka yako. Kila ukitaka kumaliza atavuruga. Leo ama zake ama zangu. Leo ama zake ama zangu. Leo ama zake ama zangu. Itakusaidia nini? Ufike miaka 85 ndio ujenge nyumba yako ya gorofa. Utapandaje huko gorofa? Kila mpenyo ukitaka kutokea, yupo anayeotea mlangoni, anavuruga ile baraka. Unaanza moja, unaanza moja. Piga na bega, mwambie sasa imetosha. Mwambie sasa inatosha. Kama unanielewa sema haleluya. Kuna watu hautakuwa nao mwaka 2024. Wamejificha jificha jificha jificha, lakini hawa ndio wanaovuruga baraka zako. Ninawang'oa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ng'oa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wanang'olewa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Anamwambia uwe very careful, maana kipo kinachokuotea mlangoni. Unamwona kijana ameanza kufanikiwa, alipoanza tu kufanikiwa tabia zimebadilika, ameporomoka, amerudi zero, amefukuza kazi, hana hela tena. Unadhani nini kinakuwa kimetokea? Kama unanielewa sema haleluya. Wanabaki kumlaumu tu mume wako, pombe zako, uzinzi wako, ona tulivyoshuka. Hata ukimlaumu vipi haikusaidii. Akizipata zingine, kipo kinachootea, atayafanya hayo hayo tu. Issue sio kulaumu laumu. Piga nako bega, mwambie shut up. Piga nako bega, mwambie acha kelele. Nini kinachootea kwenye mlango wako wa baraka? Itakaa roho fulani. Roho ya maskini imekunyemelea kwenye mlango wako. Kila pesa zikiingia mwanangu, ile roho inavuruga. Unaanza moja. Huyu ni mtu hajafundishwa. Vita malangoni ziko 13. Na ni wanawake na wanaume wenye ufahamu ndio wanaona kusogea. Una ufahamu, tutakuona mwezi mmoja umepenya, mwezi wa pili hamna kitu. Kama unanielewa sema haleluya. Inua mkono kulia sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Mwanaume yoyote, mwanamke yoyote, aliyekalishwa na ufalme wa giza kwenye malango yangu, anayeotea na kuvuruga baraka zangu, ninatamka leo, imetosha.
mwanaume yeyote, mwanamke yeyote aliyekalishwa na ufalme wa giza kwenye malango yangu, anayeotea na kuvuruga baraka zangu, ninatamka leo, Imetosha.
Sasa imetosha.
Sasa imetosha.
Sasa imetosha.
Sasa imetosha.
Mwanaume huyo, mwanamke huyo, anang'olewa.
mwanaume huyo, mwanamke huyo, Anang'olewa.
Ng'oka.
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 Na mkono kulia sema roho yoyote, roho yoyote iliyokaa malangoni, inayootea mema yangu, baraka zangu, roho hiyo leo, roho hiyo leo, roho hiyo leo inang'olewa.
Roho yoyote, roho yoyote iliyokaa malangoni, inayotea mema yangu, baraka zangu, roho hiyo leo, roho hiyo leo, roho hiyo leo inang'olewa.
Ng'oka, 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 ng'oka leo.
Ng'oka, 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 ng'oka leo.
Sema tabia yoyote, mazingira yoyote yaliyowekwa kwenye malango yangu ili kuotea baraka zangu, leo, leo, roho hiyo, roho hiyo inang'olewa.
Tabia yoyote, mazingira yoyote yaliyowekwa kwenye malango yangu ili kuotea baraka zangu, leo, leo, roho hiyo, roho hiyo inang'olewa.
Ng'oka, ng'oka.
Ng'oka, ng'oka.
Biblia inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Na nimekuambia Biblia inaposema utabarikiwa uingiapo na utokapo, inazungumzia mlango. Nikakupeleka Isaya 60:11. Neno la Mungu linasema mlango wako utakuwa wazi.
Alafu watu watatumia huo mlango ulio wazi kuingiza baraka kwenye maisha yako. Lakini nikuonyesha kitabu cha Ufunuo kinasema, mimi ni Mungu, nimekupa mlango ulio wazi mbele yako na hakuna atakayeufunga. Ule mlango uliopewa na Mungu ulio wazi mbele yako ni ili uingie na kutoka. Swali langu nikakuuliza, unaufahamu huo mlango? Watu wanaobarikiwa ni wanawake na wanaume ambao wanaifahamu milango yao ya baraka. Lakini leo ninazungumza na kuna watu wengi mnanisikiliza, wala huijui milango yako ya baraka. Baraka yoyote unayomwomba Mungu ina mlango wake. Baraka yoyote unayomwamini Mungu atakupa baraka hiyo, elewa ina mlango wake wa kupitia. Ina mlango wewe utapita kuingia hiyo baraka. Ina mlango hiyo baraka itapita kuingia kwenye maisha yako. Swali langu jioni ya leo, una ifahamu milango yako ya baraka? Kuna watu ni malango yako ya baraka. Kama unanielewa sema haleluya. Wewe hauko hapa kufanya biashara yoyote. Kuna biashara wewe ukiifanya utatoka tu kimaisha, lakini unaifahamu? Kwani umeendelea kung'ang'ania hiki unachokifanya ni mwaka wa 11 na ubadilishi maisha yako? Ni kwa sababu huo sio mlango wako wa fedha. Kama unanielewa sema haleluya. Lakini ipo kazi, iko biashara wewe ukifanya utatoboa tu. Tatizo haufahamu huo mlango, haufahamu watu walio malango yako. Kwa nini unashindwa kuwafahamu? Umepigwa upofu. Yuko aliyekupiga upofu. Nilikwambia jana kuna watu wengine ni malango yako ya baraka na wako karibu na wewe kuliko unavyoweza kufikiri, lakini umepigwa upofu, unashindwa kugundua huyu mtu ndio mlango wangu wa baraka. Ninyi watu kama Tanzania nasema haleluya. Yaani kuna mtu anahangaika lakini yuko karibu na mlango wake kuliko unavyoweza kufikiri, anashindwa kufahamu mlango wake. Kwa nini unashindwa kufahamu mlango wako? Umepigwa upofu. Huna uwezo wewe. Kwa namna za kiroho umepigwa upofu. Huna uwezo wa kugundua huu ndio mlango wangu wa baraka. Huna uwezo huo. Na Biblia inaonyesha unaweza ukapigwa upofu na ukahangaika kutafuta mlango wako wa baraka, na utamaliza maisha duniani wala haujawahi kujua mlango wako wa baraka. Watu wanaishi maisha ya kubahatisha, kama sio ya kubahatisha, maisha ya kuiga. Maisha ya kuiga. Mwingine anauza vitenge na unauza vitenge. Kwa kuwa mwingine aliamua kusomea ukarani akatoka kwenye maisha, na unang'ang'ania kusomea ukarani. Nani kakwambia huo ndio mlango wako? Biblia inasema kwenye Isaya 60:11, malango yako. Kila mtu ana malango yake. Mlango wangu mimi sio lazima uwe mlango wako wewe. Sema haleluya. Shida, huna uwezo wa kugundua milango yako. Na kwa nini huitambui milango yako? Umepigwa upofu. Shetani amehakikisha umepigwa upofu. Hushughuliki na milango yako. Mwambie jirani yako usimnunie apostle, si yeye aliyekupiga upofu. Mwambie sio yeye aliyekupiga upofu. Mimi nakuletea tu taarifa, umeshindwa kuitambua milango. Ndio maana umenasa. Harakati zote unazozifanya wewe unahangaika kujua mlango. Leo unauza nyanya, kesho una nguo za mitumba, umehamia nguo za dukani. Na vyote havikutoi kwa kuwa sio mlango wako. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nimekataa. Hautamaliza maisha duniani ulivyo. Aliyekupiga upofu adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Na sasa uitambue milango yako jina la Yesu.
Amen.
Ninakubariki leo, ninakubariki leo. Uitambue milango yako jina la Yesu aliye hai. Na uitumie milango yako jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Hatuko hapa kupoteza wakati. Miaka yetu ni 70 au 80 tukiwa na nguvu. Wengine tumebakiza kama ni 70, tumebakiza kama 20 na kitu tu. Kwa sitaki mchezo kabisa. Oh, kama unajua cha uambie nitawakili. Kwa kuwa mimi nimebakiza miaka 20 na kitu kama ni 70. Kwa huyo muovu anayechelewesha wewe kuitambua milango yako, kama Jehova Mungu wangu aishivyo, yeyote anayetumiwa kuzuia kuifahamu milango yako adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Shida hapa ni nini? Watu wameshindwa kuifahamu milango yao. Kama unanielewa sema haleluya.
Unaweza ukawa mfanyabiashara wa vitambaa na mlango wako ni shule moja tu ya sekondari, form 1 mpaka form 6. Kila ikifika majira haya unapeleka vitambaa vya uniform na ndio unakopatia utajiri. Kama unanielewa sema haleluya. Umepigwa upofu, huna uwezo wewe wa kugundua milango. Unaishi maisha ya kubahatisha. Inua mkono juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu
Yeyote anayenipiga upofu, ng'oka vunjika.
yeyote anayenipiga upofu, ng'oka vunjika.
Chochote kinachonipiga upofu, ng'oka.
Chochote kinachonipiga upofu,
Sijakuleta hapa kukutia moyo, nimekuleta kukufunulia siri kwenye hiyo milango yako. Vita 13. Moja, aliyeotea baraka zako. Mbili, anayekupiga upofu na kukusababisha ushindwe kuitambua milango yako ya baraka. Na milango mingine ipo karibu na wewe kuliko unavyoweza kufikia. Ila umepigwa upofu, unashindwa kugundua huyu mtu ni mlango. Nikakwambia muulize Yakobo. Mungu anaiona miisho kabla ya mwanzo. Na Mungu anajua dunia itapitia njaa ya hatari. Lakini Mungu anachagua familia ya Yakobo ipone njaa na dunia nzima ikanunue chakula kwa Yakobo. Anaruhusu Yusufu azaliwe kwenye ile familia. Lakini Yusufu anapozaliwa wanamtazama kama mdogo wetu, kaka yetu, mtoto wetu. Na wanamtenda jeuri, kwa kuwa kama kuna mtu ni mlango wako na bado haujagundua ni mlango wako, utakaa naye vyovyote, wala hata hujali wala huthamini. Utaishi naye vyovyote kwa sababu wewe ni mwanangu, ni rafiki yangu. Maandiko yanasema wakakaa vyovyote na Yusufu kwa kiwango wakamuuza kwa Ishmaeli. Na alipofika Misri, maandiko yanasema siku moja Farao akaota ndoto, ng'ombe wembamba wanawameza ng'ombe wanene, masuke membamba yanameza masuke manene. Ndoto imekosa tafsiri. Mtu mmoja aliyefungwa jela na Yusufu akamwambia, yuko bwana mdogo kule ndani anajua hizi kutafsiri. Akaletwa Yusufu kutoka jela. Farao akaagiza, vueni mavazi yake akifungwa, nyweni vizuri ndevu, mleteni ikulu huyo. Yusufu alipofika ikulu, Farao akaielezea ndoto yake. Yusufu anamwambia Farao, majira ya njaa duniani yamekwisha, na Mungu amekupenda, amekuonyesha njaa itakuwa kali sana. Anapotafsiri mzee Farao anamwambia, sasa unadhani tufanyaje? Anambia, sikiza, fanya hivi, kutatokea miaka 7 ya chakula kingi. Wewe usiruhusu watu wale chakula kingi, weka watu na wakuu wasimamie chakula kikusanywe kabisa. Alafu itakapoanza ile miaka ya njaa, wewe chakula kitakuwepo, Misri itakaa salama. Anapomwangalia Farao, anapomwangalia Yusufu, haoni mfungwa kutoka Kanani. No, anaona mlango. Sema haleluya. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Maana huu ni mlango wa kupona njaa. Na kuanzia leo, baada ya mimi anayefuata ukuu ni wewe, na nchi iongozwe kwa neno lako, na wewe mwenyewe simamia chakula kukusanywa, ili tusife njaa miaka 7 ijayo, maana wewe ni mlango. Sema haleluya. Na kaka zake akina Rubeni akina Yuda wakaja kununua chakula Misri, kwa sababu mlango wa baraka ya chakula waliuuza Misri. Ninyi watu kama wanasema haleluya. Kuna watu sio tu ni watu, kwako ni watu na ni malango. Una uwezo wewe kugundua. Roho ya mazoea imekushinda, imekusababisha upofu uingie. Malango yako unayachukulia kikawaida, na ndio maana usogei. Alafu siku ya malango yakishaondolewa kwako ndio utaanza kushtuka. Lakini kwa nini unashindwa kuitambua milango yako? Nimekuambia umepigwa upofu. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile pale 19, Mwanzo 19, Mwanzo 19 mstari wa 10 na wa 11. Mwanzo 19 mstari wa 10 na wa 11. Lakini wale watu wakanyoosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakafunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, Wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka
kwa kutafuta mlango. Walipigwa upofu wakachoka kutafuta mlango. Kama ambavyo wewe kuna roho ya upofu. Biblia ilitaka ujue ndiyo dunia ilivyo. Unaweza ukapigwa upofu na usiione milango yako, ukabaki unatafuta mlango. Leo biashara hii, kesho hii, leo biashara hii, manake unatafuta mlango wako na hauoni. Lakini Biblia inasema wamepigwa
upofu. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Roho ya upofu.
Roho ya upofu.
Toa sauti yako, roho ya upofu.
Roho ya upofu inayonizuia Kuitambua milango yangu.
inayonizuia kuitambua milango yangu. Roho hiyo leo.
Roho hiyo leo.
Ng'oka.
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 Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Endelea kuomba, ng'oa roho ya upofu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya upofu ng'oka kwenye maisha yangu, toka, achia, achia, toka, achia macho yangu ya kiroho kwa jina la Yesu. Rekebesha na rabakota robuza baba.
Sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Yeyote anayeachilia roho ya upofu na kunizuia kuitambua milango yangu ya baraka, mwanaume huyo, mwanamke huyo anaharibiwa kwa moto.
Yeyote anayeachilia roho ya upofu na kunizuia kuitambua milango yangu ya baraka, mwanaume huyo, mwanamke huyo anaharibiwa Moto.
Omba, haribu yoyote, haribu yoyote anayekupiga. Twende leo vita
ya tatu.
Nimekwambia vita 13
kwenye malango yako.
Kinachoamua ikiwa utabarikiwa kwa baraka hii au hautabarikiwa
ni malango. Utabarikiwa ingiapo tokapo,
malango yako yatakuwa wazi.
Okay. Huwezi ukazungumzia baraka usizungumzie malango ya mtu ya baraka.
Lakini kuna vita 13 lazima mtu azipigane kwenye malango yake ya baraka
ikiwa anataka kuona kwa hakika kubarikiwa. Moja, vita na kinachootea ili kushughulika na baraka. Mbili, vita na naye kupiga upofu.
Lazima ufanye vita na ushinde vita hiyo. Lakini namba tatu, vita
na muovu yoyote
anaye
miliki milango yako ya baraka.
Unayo milango yako ya baraka, na ni kwa njia ya hiyo milango yako ya baraka utaona baraka zikiingia kwako. Utaona ukiitumia hiyo milango yako ya baraka wewe kuingia baraka fulani. Lakini lazima upeleke vita malangoni. Na vita ya tatu ni hiyo hapo, vita na muovu yoyote anayemiliki
milango yako ya baraka. Unayo milango yako ya baraka, lakini swali langu ni je, milango yako ya baraka unaimiliki wewe?
Maana elewa, anayemiliki milango yako ya baraka ndiye atakaye
pokea zile baraka. Kama wewe humiliki milango yako ya baraka, umekubali mwingine amiliki milango yako ya baraka.
Anayemiliki mlango huo wa baraka, baraka zinazopita pale, yeye ndiye atakayezipokea. Sasa watu wengi, kama Biblia inavyosema,
kitabu cha Isaya
sura yake ni ya 60 mstari wa 11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Nataka uwe makini na lile neno malango yako. Hebu inua sauti yako, sema malango yangu.
Okay, yanaweza akawa ya kwako ila humiliki wewe. Kuna mtu ananielewa kitu ninachokifundisha hapa? Vita ya tatu ni kushughulika na mwovu yoyote ambaye amemanipulate. Oh my God. Na sasa milango yako ya baraka anaimiliki yeye. Kuna watu ni malango yako ya baraka, hawakujui, hawakutambui, hawakuthamini. Kuna mwingine amewawini. Punga mkono wako juu kama tunasikilizana. Mwingine amewawini, wanamtambua yeye, wanamthamini yeye, kwa baraka zitapita pale kwenda kwa huyo, not you, ila ni milango yako. Mungu wangu nisaidie hawa nielewe. Hili ni neno lako Jehova, wasaidie hawa waelewe tu, waelewe tu, waelewe tu. Kuna mtu ninamtoa kwenye mikono ya mtu fulani namleta kwako
kwa jina la Yesu aliye hai.
Unisikilize. Je, unamiliki? Nani anayemiliki? Na malango yako yatakuwa wazi, baraka itakuwa.
My question is,
unaimiliki wewe hiyo milango yako ya baraka? Kama unanielewa sema haleluya.
Na anaye muovu anayemiliki milango yako ya baraka ndiye anaye
tumia zile baraka. Kuna mtu alitakiwa awe kanisani kwako apostle, asimamie kazi uliyotumwa na Bwana. Humiliki ni mlango wako, ila umiliki yuko kwingine. Na sasa hivi anaamini sana mganga wa kienyeji, na kila akienda kwa yule babu mganga, huyu dada lazima aache milioni 3. Baba za soda. Mlango wako unamilikiwa na muovu. Kuna waganga watakufa jioni ya leo ili wawacha watu waingie kwenye makanisa watumishi wa Mungu. Ni milango ya watumishi wa Bwana. Piga nako bega, muulize unamiliki kwani wewe milango yako, muulize. Hebu simama juu, nenda kwa watu 7. Mimi sauti yangu mbaya, ameichoka.
Mwambie unamiliki wewe milango yako. Unayo milango, swali unamiliki?
Kama unanielewa sema haleluya.
Lakini nina habari njema na maisha yako. Ninawaona watu wanatoka mahali pamoja na wanakuja kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Milango yako inakuja kwa jina la Yesu. Malango yako yanakuja kwa jina la Yesu. Yanakuja kwa jina la Yesu.
Leo kazi ni moja. Ninakumilikisha malango yako.
Ninasema ninakumilikisha malango yako. Ninasema ninakumilikisha malango yako. Hauzioni baraka kwa sababu kuna muovu
anamiliki milango yako ya baraka. Na usipompelekea vita, na jioni ya leo
tunampelekea huyo tu vita. Leo tunampelekea huyo tu vita. Atalia kwa lugha zote za koo zake, lakini tutampelekea vita leo.
Amen.
Mpaka aachilie malango. Kama unanielewa sema haleluya.
Ni mpaka aachilie malango. Ni malango yako. Hawa wateja ni wa kwako wewe, lakini kuna mwingine ameshaenda kwa mganga, amehamisha wateja. We biashara is okay, unakaa kama sanamu tu pale, bidhaa zitoki. Ni kwa sababu huyu mwovu amehamisha. Na wewe mwenyewe huwa unasema amechukua wateja wangu. Leo nakufundisha lugha nyingine, amechukua malango yako.
Kuna mtu ananielewa mimi? Piga nako bega, mwambie huyu ahubiri vya watoto.
Mwambie bahati mbaya wewe bado mtoto, na huyu huwa hahubiri vya watoto.
Mimi nahubiri vya watu wazima. Yule mteja kwa mwaka alikuwa anaacha kwako milioni 7. Mwezi mmoja milioni 1.9. Ulikuwa na wateja wakubwa. Leo wamekuacha, wanafanya na mtu mwingine. Wanasema amechukua wateja wangu, Bwana atanifunulia wengine. Alishakufunulia wengine tangu unaanza ile biashara. Hiyo ndio milango yako Mungu aliyokuwekea. Badala ya kusema wamechukuliwa, tunapeleka vita leo.
Nasema tunapeleka vita leo. Malango yako yaachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Malango yako yaachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kama unanielewa sema haleluya.
Wengine waume zenu ndio malango yenu. Unajua mlivyoana na mume wako alivyokuwa anafanya mambo kwenye maisha yako. Leo kuna mdada kule barabarani amemkamata. Pesa na mafanikio yote, fedha za huyu bwana zinakuja robo kwako, robo tatu zinaenda kwa huyu dada. Wewe unabaki kusema eti alichokiunganisha Mungu asikitenganisha mtu. Si anarudi nyumbani, kwa hivyo mjatenganishwa. Mimi sizungumzii kutenganishwa, mimi nazungumzia baraka. Tunampelekea vita huyo mama leo
Amen.
ili auache mlango wako wa baraka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wewe ulipoenda ofisini, mkurugenzi alikukubali, safari zote alikuwa anakupa. Kuna mdada amekuja ameroga, mkurugenzi hakuoni tena wewe. Unabaki kusema kibali kimeniondoka. Nani kakwambia? Yule mkurugenzi alikuwa lango lako. Watu wamehamisha, wanamiliki wao. Na malango yako unayo. Swali langu jioni ya leo, unayamiliki malango yako? Sasa mimi utanisamee jioni ya leo. Yaani tutapiga leo hapa.
Yaani mimi leo kazi moja. Yaani mimi leo nataka kuna mtu aachie malango. Kama unanielewa sema haleluya. Yaani kuna mtu aachie malango. Akiachia sina ugomvi naye. Mwingine ni mtoto wako tu umemzaa, umehangaika kama mama, umesomesha, umempeleka mtoto chuo kikuu, kafika chuo kikuu kapata kazi. Baada tu ya kupata kazi, amekapata kabwana, ka boyfriend au ka girlfriend. Kale ka girlfriend kale hakataki kuolewa na kijana wako, ila kanakula. Kijana amesahau nyumbani, hela zote anapeleka kwa huyu dada. Sikiliza, mimi leo sijali, ninabomoa kabisa huo uhusiano kwa jina la Yesu aliye hai. Mpaka akili. Wazazi mnateseka huku, kijana anapeleka hela kwa mdada na hataki kuolewa na kijana wenu. Unavyoniangalia. Yaani wewe hata kama unaonea huruma, mimi napiga leo. Anayemiliki milango yako kakosea. Kama unanielewa sema haleluya.
Na malango yako yatakuwa wazi daima, na baraka zako zitapitia malango hayo kuja kwako, na baraka za wafalme zitapita hapo.
Swali langu, unaimiliki? Anayemiliki ndiye anayechukua baraka. Issue sio tu kujisifia malango yangu, huo unajiuliza ninayamiliki? Kama unanielewa sema haleluya.
Sijakusikia, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Bado hujaomba, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Muovu yoyote, muovu yoyote anayemiliki malango yangu ya baraka, leo muovu huyo anaharibiwa kwa moto.
Muovu yeyote, muovu yeyote anayemiliki malango yangu ya baraka, leo muovu huyo anaharibiwa moto.
Endelea kupiga, omba, haribu kabisa yoyote mchawi, yoyote mganga, yoyote mwovu anayemiliki malango yangu ya baraka anaharibiwa leo kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia malango, achia malango, achia malango, pelekea mwovu huyo vita anayemiliki malango yako ya baraka. Isaya anasema malango ni ya kwako, lakini swali langu leo, umewacha wengine wamiliki hayo malango, hauoni hizo baraka, hauoni hayo mema. Peleka vita, peleka vita, peleka vita. Nikuonyesha andiko hili alafu tuombe sasa. Angalia kitabu cha Mwanzo 22 kinakuonyesha malango ya mwingine yanaweza kumilikiwa na mwingine, na ndio shida ya watu wengi, malango yao
yanamilikiwa na mwingine.
Malango yako yatakuwa wazi, lakini swali langu, unamiliki wa hayo malango? Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka wa 17. Mwanzo 22 15 mpaka 17. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akisema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hujanizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidishia baraka nitakuzidishia, na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani, na uzao wako utamiliki mlango
wa adui zao. Sio mlango wao. Kama unanielewa sema haleluya. Ni sisi ndio tunaotakiwa tumiliki milango ya waovu, ila sio waovu wamiliki milango yetu. Lakini Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba mlango wa mwingine unaweza ukamilikiwa na mwingine. Kama unanielewa sema haleluya. Na uzao wako utamiliki milango ya adui zao. Kama unanielewa sema haleluya.
Wakambariki ndugu yao Rebeka, nenda nenda ndugu yetu, na Mungu akakufanya kuwa mataifa, na uzao wako
umiliki milango ya watakao wachukia. Aliambiwa Rebeka pia uzao wake ukamiliki milango yatakayeinua chuki.
Bado Biblia inakuonyesha
mwingine anaweza kamiliki milango ya mwingine. Kibiblia ni wewe unatakiwa umiliki malango ya waovu. Kibao kimegeuka, waovu wanamiliki milango yako. Na bahati mbaya umeendelea kuwa kimya tu. Leo
Ni jioni ya kunyang'anya milango ya baraka, na Mungu wangu yuko mahali hapa ili asaidie kunyang'anya milango yako ya baraka. Ikiwa umenielewa sema haleluya.